Mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania, ni tarehe 9 mwezi Machi 2024. Kama unavyoshuhudia, jengo hilo ni alama tosha likiwa linaashiria kuwa tupo katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Golf Dar es Salaam, ambako shindano la CRDB Inter Clubs Competition linafanyika kwa siku moja, na kwa namna moja ama nyingine tumefika hapa timu ya Jemedari TV na Gofu Tanzania. Jina langu naitwa Hamadi Kombo, tuweze kukujuza yale yote ambayo yanajiri kutokea hapa Lugalo Golf Dar es Salaam Tanzania. Hapa tena nasi mwanzo hadi mwisho, na nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiondoke.
Mimi naitwa Major General Ibrahim Mike Mhona, ni mkuu wa mafunzo na operesheni katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa ukizungumza mafunzo na michezo iko ndani ya mafunzo. Kwa hiyo niliona ni vema sasa hivi tuwe na ushirikiano na clubs nyingine za gofu. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kule Morogoro tukawa tumecheza. Kwa hiyo nikawaalika Morogoro kwamba na sisi tutaorganize shindano ili wao waje, lakini tukawa tumezikaribisha na clubs nyingine. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi hapa kuna Morogoro, lakini vile vile kuna Gymkhana hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu mashindano yamekuwa mazuri kama unavyoona mwenyewe, nadhani umeona yameshine, na jioni hii kama ulivyoniuliza mchezo ni mzuri, lakini na mimi mwenyewe ingawa sijacheza muda mrefu, lakini kwa siku ya leo nimecheza vizuri. Na nadhani lengo limetimia. Nasema lengo limetimia kwa nini? Kwa sababu mwitikio ndio unaoweza kukuonyesha lengo limetimia. Kama mwenyewe ulivyoona wachezaji ni wengi. Tumeanza saa 2 lakini mpaka sasa hivi wachezaji bado wanaingia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mwitikio ndio unakuonyesha kwamba kuna mafanikio katika michezo hii. Kwa kweli ningefurahi waje wajifunze gofu, na wale wanaocheza gofu basi wajitokeze wacheze gofu, kwa sababu kwa mfano mimi katika umri huu eneo ambalo ninaweza nikacheza mchezo wa starehe ni gofu. Hauna kusukumana, hauna vikwazo. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao unacheza pasipo vipingamizi vingi. Lakini tofauti na mpira wa miguu unaweza ukavunjika mguu, lakini sitegemei katika mchezo wa gofu. Kwa hiyo kwa wale viongozi lakini vile vile watu wenye umri mkubwa, ningefurahi sana waje wacheze gofu. Lakini vile vile kama wao hawawezi, basi wawahimize watoto waje wacheze gofu, kwa sababu sisi ndio tumeshakwisha tena. Kwa hiyo tutengeneze timu za kesho na kesho kutwa ambazo sasa ni watoto wadogo. Na bahati nzuri Lugalo tuna timu ya watoto ambayo inafanya vizuri. Tumeenda mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, tunafanya vizuri. Kwa hiyo kama watoto wanafanya vizuri, manake wakija kuwa kama sisi, they will be the best.
Kwa majina naitwa Saif Mcharo, captain wa Morogoro Gymkhana. Naona maandalizi ni mazuri ya mashindano na ushindani ni mkubwa, watu wote wapo excited na kila mtu anatamani kushinda. Kwa hiyo naona kila mtu ana ile nia na anaonyesha kiwango chake. Kwa hiyo bado tutaona baadaye itakuwaje. Vilabu ni vitatu, yes, na Morogoro Gymkhana tumejipanga. Kwa uchache wetu tutajitahidi kupambana hivyo hivyo, lakini naamini odds ni sawa kwa kila kilabu. Kwa timu yangu tuko vizuri na tunafikiri tunaweza tukaibuka na ushindi. Bado tunaendelea kupambana. Matarajio yetu makubwa sisi ni ushindi. Watu wangu wako vizuri na tunatarajia kuondoka na ushindi, na hata kama tukikosa this time basi tutajiandaa next time kwa ajili ya interclub nyingine, lakini kwa leo tumefuata ushindi. Kwanza nashukuru kwa sehemu ya majadiliano ya awali ya kuanzisha shindano hili kwa kushirikiana na rafiki yangu mkubwa Major General Muhona. Tulianzisha hii idea tukiwa Morogoro, tulicheza friendship game pale, tukawa tuna barbecue pamoja, ndio tulipozalisha ili wazo la kuleta mashirikiano. Kwa tunashukuru baada ya kutoa maelekezo ya kuanzisha game hii kwa Captain Masai ambaye ni captain wa hapa. Masai alilishughulikia kwa haraka sana. Kwa kweli ni unbelievable, tukutegemea kama Captain Masai angeweza kulifanya kwa haraka kiasi hiki. Kwa hiyo tunategemea italeta ile hali chanya ambayo tulikuwa tunataka vilabu vikae pamoja vizungumze na kuboresha mahusiano kati ya vilabu. Kwa hiyo nimshukuru Major General Muhona kwa kuanzisha wazo hili na mimi kulipeleka kwa Captain Masai na limefanyika haraka sana. Nashukuru sana kwa kweli kwa hilo.
Naitwa Freddy Liza, ni nahodha wa golf.
Klabu ya Dar es Salaam Gymkhana. Dar es Salaam tuna kitu kizungu wanasema ni unique. Kuna watu wengi ni member wa club zote mbili. Kwa hiyo pamoja na kwamba ningependa club Gymkhana ishinde, mi pia ni member wa club hapa Lugalo na siko mwenyewe. Kwa hiyo ningependa tushinde kwa sababu ni nahodha wa club ya Gymkhana, lakini muhimu kwetu ni mahusiano yetu. Yaani tunajitahidi kujenga kitu ambacho kitaendelea miaka inakuja na inakuja. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda tutapigana jaramba, sio? Lakini mwisho wa siku lengo letu ni kukuza mchezo wa golf.
Naitwa Gibson Mlaseko, ni meneja mwandamizi wa huduma ya Premier. Sisi kama CRDB tunaona mchezo umeenda vizuri na tumekuwa tunafadhili mashindano mbalimbali. So far mchezo unaenda vizuri, ushiriki ni mkubwa kutoka kwa klabu za Morogoro, Gymkhana, Lugalo pamoja na wachezaji mbalimbali kutoka Tanzania, lakini pia timu ya CRDB inashiriki. Kwanza sisi kama CRDB tumehakikisha kwamba shindano linafanyika kwa ubora mzuri kuanzia katika facility mbalimbali ambazo tutatumia wachezaji kuhakikisha wanaweza kufurahia mchezo, uwanja na vitu vyote ambavyo vinaweza kuwafanyisha wachezaji waweze kushiriki vizuri. Kwa hiyo hilo linaweza likafanyika vizuri, lakini pia hata jioni kuna tafrija nzuri ambayo itafanyika kuweza kuwashukuru na kuwapongeza washindi. Tunaona mwitikio umekuwa mkubwa kuliko hata tulivyotarajia, kwa sababu tunaona mwamko unaongezeka katika golf, lakini pia mwamko unaongezeka kwa sababu pia CRDB tupo katika kuhakikisha watu wanafurahia mchezo na unafanyika katika ubora mkubwa sana. Okay, sisi CRDB kwanza tunafadhili michezo mbalimbali, hata pia kwenye golf tupo sana na tunafadhili michezo mbalimbali. Tunategemea mwaka unavyoenda tutaweza kushirikiana na club ya Lugalo pamoja na club zingine kuhakikisha tunaweza kuendeleza kukuza mchezo wa golf, lakini pia watu wanaweza wakafurahia zaidi golf, lakini kwa sababu sisi kama CRDB tunaamini michezo ni ajira, lakini pia michezo kama golf inatumika katika kuweza kuwakutanisha watu pamoja, lakini pia ni biashara na ni kipato, kwa sababu tunaamini michezo ni sehemu kubwa sana katika uchumi wetu. Ningependa kuwakaribisha na kuwapa hamasa kwamba wanaweza kuendelea kushiriki katika nafasi mbalimbali zinazojitokeza kuweza kufadhili michezo ya golf, lakini pia na michezo mbalimbali, kwa sababu michezo ni ajira, lakini pia ni nguzo kubwa ambayo inakuza vipaji mbalimbali katika taifa letu. Tukiongelea kwenye golf, tunatamani pia watu wengi zaidi waweze kushiriki na kuweza kuja kwenye mchezo wa golf kufurahia, kwa sababu ni sehemu kubwa kuweza kukutana, kufahamiana, kukuza biashara, lakini pia kuweza kujenga vipaji ambavyo vinaleta faida kubwa kwa taifa na ulimwengu.
Mtazamaji wa Golf Tanzania na Jemedari TV, kama shuhudia hapo wachezaji wakiendelea na mchezo kwenye shindano hili la CRDB Bank Inter Clubs Competition ambapo linafanyika kwa siku moja katika klabu hii ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Dar es Salaam. Na umeweza kumsikia hapo mkuu wa utendaji Kivita na mafunzo kutokea Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Ibrahim Mhona. Umeweza kuwasikia hapo manahodha kutoka klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Morogoro Gymkhana, Sefu Mcharo, bila kumsahau Liza kutokea pale Dar Gymkhana ambao wameshiriki kwa ujumla katika kuhakikisha shindano hili linakuwa linafana kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ambatana nasi hadi mida ya jioni tuweze kukujuza nani ambaye ataibuka na kidedea ama ataibuka mshindi kwenye shindano hili na akaiwakilisha vyema klabu yake. Tukutane baadaye.